Leo naomba unisikilize na naamini utaenda kujifunza kitu. Ni rahisi sana kusema unamwamini Mungu na ni rahisi sana kusema neno lolote lile, pengine kuona kama Mungu ajibu au kusema kitu chochote. Ni rahisi sana sana kama hujajipima kwenye neno la Mungu. Lazima kila mtu afahamu, kila mmoja lazima ajipime kwenye neno la Mungu. Una imani, nenda kwenye neno la Mungu kajipime kama kweli unaamini, kwa sababu kusema ni rahisi sana. Kusema unamwamini Mungu ni rahisi sana, lakini pia lazima ujue viwango vya imani vinatofautiana. Viwango vya imani vinatofautiana kwa sababu neno la Mungu linasema Warumi 10:17 linaweka wazi kuwa imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kama uelewa wa neno la Mungu unatofautiana, maana yake na imani pia inatofautiana. Kuna viwango tofauti tofauti vya imani. Ndio maana kuna mahali Yesu anamsifia yule baba, anasema hakika sijaona mtu mwenye imani katika Israeli kama huyu. Kuna mahali anasema enyi wenye imani haba. Maana yake imani ina viwango tofauti. Leo nataka nikuonyeshe moja ya alama ambayo unaweza ukaitumia kujua kama una imani. Ni ishara zipi ambazo unaweza ukazitumia kujua kama unamwamini kweli Mungu. Marko 16:17 inasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. So hizi ni ishara za watu ambao ni waamini. Hizi ni ishara za watu ambao ni believers, okay? Inasema kwa jina langu watatoa pepo. Okay? Cha kwanza watasema kwa lugha mpya, cha pili watashika nyoka. Alafu inasema hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kama umesikia hizi ishara zote na hujaona hata ishara moja, maana yake ni jambo la wewe kuwa na bidii zaidi. Imetupasa kuomba kwa bidii, imetupasa kumtafuta Mungu kwa bidii bila kuchoka. Ombeni bila kukoma. Hii ni hatua ambayo unapaswa uchukue hatua, kwa sababu maandiko yamekupima kwenye imani yako, na kama haupo kwenye hivi vitu, maana yake kimaandiko utakuwa unatudanganya. Na ukweli ni kwamba neno la Mungu ni kweli na amina. Jumla ya neno lake ni kweli. Maana yake ni nini? Chochote ambacho kipo kinyume na neno la Mungu ni uongo. So kama unatuambia unamwamini Mungu lakini haujaona ishara yako, maana yake ni kwamba kiwango chako kiko chini na unahitaji kumtafuta ili ufike hatua ambayo unaweza ukadhibitishwa na neno la Mungu na ikawe heri kwako. Hii video ikusaidie wewe kuwekeza zaidi katika maombi, kusoma neno la Mungu na kutafakari, kutoa sadaka, kumtafuta Mungu. Lazima ujue kwamba hupaswi kuwa mtu wa kusema nimeomba sana, nimechoka kuomba, kwa sababu huko ni kujihesabia haki na Mungu hapendi jambo hilo. Usiwe kama Mfarisayo ambaye aliona yeye anatoa zaka, anafanya hiki, anafanya hiki. Mtu yoyote ambaye ameamua kujidhabihu kwa Mungu huwa anaomba lifetime, yani ni maisha yake. Haombi ili akijibiwa aendelee na maisha mengine. Ndio maana watu wengi ambao watasema kwamba nimeomba sana, nimeomba lakini Mungu anijibu, wataanza kuhesabu hadi muda huu ni mwezi sasa. You see, hawa ni watu ambao wanataka Mungu ajibu afu aondoke. Na Mungu hata kujibu atakuacha, kwa sababu anajua akikujibu utaondoka na adui atakuharibu. Kwa hiyo utabaki unaomba hivyo hivyo ili uendelee kuomba na kuomba na kuomba na kuomba mpaka afike mahali aone kabisa sasa you are matured, kwamba umefika hatua nadhani huwazi tena kugeuza, umekuja jumla jumla. That's why watu wengi hawajibiwi. Ngoja nikwambie, siku ambayo Hana aligundua kwamba maombi anayoomba sio sahihi, akaswitch kutoka kwenye maombi ya kuomba kwa uchungu, kwa uchungu ili amkomoe mke mwenzie Penina, akaamua kushift kuomba maombi sawasawa na mapenzi ya Mungu, ndiko alimpata Samueli. Lazima ujue hiki kitu kitakusaidia sana wewe ambaye pengine unatafuta Mungu na unahitaji kiwango chako cha imani kiongezeke. Hakikisha unakuwa na bidii, lakini omba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Omba sawasawa na kile Mungu anataka ili uone matokeo kwenye maisha yako. Usiombe ili kumaliza kuomba. Mwisho wa maombi ya sasa ni mwanzo wa maombi ya baadaye. Mungu akubariki sana.